Baada ya kutamatika kwa mchezo huu wa leo na kushuhudia Simba ugenini akipata sare ya mabao 2-2, tupo na semaji Ahmed Ally. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Uko sawa sawa?
Niko sawa sawa.
Uko gwede gwede?
Gwede gwede, nganga nganga skanganga.
Sawa sawa. Semaji, mechi imemalizika ni 2-2. Nyie mmepata sare ugenini. Tuambie kwanza kwa dakika zote 90 na nini cha kuzungumza?
Zimekuwa dakika 90 nzuri na tulifahamu mechi itakuwa ngumu kwa sababu ya aina ya mpinzani ambaye tunacheza naye ama tunakutana naye, kwa maana Namungo. Tunafahamu ubora wao na kwa siku za hivi karibuni tumekuwa tukipata tabu kidogo kuwafunga Namungo ama kupata matokeo ushindi mbele ya Namungo. Hii ni mechi ya tatu tunakwenda pasina kupata ushindi mbele ya Namungo FC. Lakini tulifahamu vile vile mechi haitakuwa rahisi kwa aina ya kikosi tulichokuwa nacho. Sehemu kubwa ya wachezaji tuliokuwa nao, tuseme nusu ya kikosi wachezaji ni majeruhi, na hata wengine wanaocheza hapo wanacheza wakiwa na majeraha. Ndio maana unaweza kumwona mtu akiguswa kidogo basi anaumia, anatoka na vitu kama hivyo, na wengine wanaona hawapo kwenye better performance kwa sababu wanacheza wakiwa na majeraha, lakini hakuna option, ndio tuliopo, manake inabidi kupambana kwa ajili ya kuipigania Simba. Yote kwa yote tuseme tu kwamba mambo yanazidi kwenda mrama kwa upande wetu, hayaendi vile ambavyo wana Simba tulihitaji yawe. Kila siku mambo yanazidi kuwa magumu, na kwenye football ukiwa katika nyakati kama hizi unahitaji kuwa na wachezaji wako wote kwa ajili ya kuwapigania. Sasa upo katika nyakati hizi na timu watu wanaumia kila siku. Mchezo wa leo peke yake wameumia, sio wameumia, yani wamejitonesha kwa maana ya Kibu na Babacar Sarr, na wengine wamecheza hapo wakiwa na hivyo hivyo na majeraha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunawapitia wakati mgumu kwenye maeneo mawili, eneo la kiufundi, lakini vile vile eneo la majeraha. Imekuwa sehemu kubwa ama tatizo kubwa la sisi kupata matokeo mabaya ambayo tunayapitia.
Semaji, mwanzo wa Juma Ramadhani Mgunda unauzungumziaje?
Ya kama Mwalimu Juma Mgunda angekuta full squad, maana yake ungetegemea kuona kitu kizuri zaidi, kwa sababu ni moja kati ya walimu wenye uwezo mkubwa kweli kweli. Kwa hiyo kama angekuta squad limekamilika na wachezaji waliopo wapo kwenye ufiti wao, wapo kwenye ubora wao, imani yangu ni kwamba Mwalimu Juma Mgunda angeweza kufanya vizuri. Lakini amekuta kikosi sehemu kubwa wachezaji ni majeraha na waliopo vile vile wana maumivu hapa na pale, ukimgusa kidogo mtu kaumia. Kwa hiyo usitegemee kuona the best of Juma Mgunda kwa aina ya kikosi ambacho amekikuta, lakini hatuna namna, sisi ni wanajeshi, ni lazima tupambane kwa ajili ya kuipigania Simba. Lazima waliopo ambao walau wana uwezo wa kucheza hata kwa 60% basi wacheze kwa maslahi ya Simba Sports Club. Kwenye ligi bado kuna kitu tunakitafuta na lazima tuendelee kukipigania. Hatupaswi kwa namna yeyote ile kukata tamaa, kwa sababu bado kuna jambo zuri la kulipigania hapo, bado kuna nafasi ya kuipigania ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo lazima tufanye kazi kwa ajili ya kuipigania hiyo nafasi.
Kwa hicho ambacho umekishuhudia kwa dakika zote 90 hapa katika hili dimba na hata mechi ambayo ilitamatika hapa hapa mlitoa sare, na japo ingawa Namungo kitu ambacho anajivunia kwenu ni sare ya masuluhu. Hii kwenu inamaanisha nini katika hizo mbio ambazo unazizungumzia semaji?
Matokeo ya leo sio mazuri, sio mazuri hata kidogo, kwa sababu yana pull out yale malengo ambayo tumejiwekea ya kuhakikisha kwamba tunapata nafasi ya kushiriki Champions League. Nafasi ya Champions League maana yake unazungumzia either nafasi ya kwanza ama nafasi ya pili. Kwa hiyo kwa matokeo kama haya ya sare, tena ya mpinzani anatoka nyuma mara mbili, maana ni matokeo mabaya ambayo yananyong'onyesha zaidi mashabiki na yananyong'onyesha vile vile wachezaji. Kwa hiyo ni jukumu letu kuona kwamba katika mechi 8 ambazo zimesalia tunakwenda kupambana kuhakikisha kwamba hiyo nafasi ya Champions League tunaipata.
Hizi mechi 8 ambazo unazizungumzia semaji, ratiba yake kama imekaribiana karibiana sana hivi, na mtakuwa pengine tunaweza kusema mna ratiba ngumu japo ni kwa wote. Kwa nyinyi mmejipangaje sasa ili kwenda kuhakikisha mnayafikia haya malengo ambayo mnayazungumza?
Ya, hakuna namna, ndio ratiba ya nchi yetu ilivyo. Unacheza leo, unapumzika kesho, unacheza kesho kutwa.
Hakuna namna, lazima tupambane katika mazingira hayo, japo si mazingira rafiki ya kiushindani. Unajua unaweza ukacheza hiyo, anasema kila baada ya masaa 72, lakini haipaswi kuwa kila baada ya masaa 72 ya mechi takriban 5, mechi 6, mechi 7. Unaweza ukacheza mechi mbili kila baada ya masaa 72, mkapumzika, mkacheza week to week. Lakini kila baada ya masaa 72 ndio madhara yake yanakuwa kama haya, wachezaji wanapata majeraha na nini. Na sio Simba tu ambayo ina struggle, vilabu vingi vina struggle na nini. Kwa hiyo hakuna namna, ndio mazingira tuliyopo ya kiushindani. Kwa hiyo lazima tuweze kushindana katika mazingira kama hayo. Kama una timu nzuri, manake unaweza kuyatumia hayo mazingira kucapitalize na kunufaika na hayo mashindano na hayo mazingira. Kwa hiyo kama hauko sawa sawa, mazingira kama hayo yanaweza yakakuathiri. Kwa hiyo wakati wengine wanaathirika, wewe kama uko sawa sawa unaweza ukanufaika na hayo na ukatengeneza gap lako la point. Lakini kama unakabiliwa na changamoto ambazo Simba Sports inakabiliwa za majeraha ya hapa na pale, manake ni kwamba mazingira kama hayo unakuwa na wakati mgumu wa kuweza kushindana sawa sawa.
Ilikuwa ni sabu ya lazima kwake Kibu Dennis Prosper kutokana na majeraha ama maumivu aliyoyapitia hii leo. Kwako unaamini kutoka kwake kuna namna fulani hivi ile athari ya kupush imepungua kwa Simba?
Kuna sabu mbili zimefanyika hapa za kilazima. Kuna sabu ya Kibu, kuna sabu ya Babacar Sarr. Sarr naye aliumia, na sio tu aliumia, Sarr amecheza akiwa na majeraha na amecheza kwenye hali hiyo muda mrefu. Unamtibu kidogo na nenda akapambane, kwa sababu tupo katika wakati mgumu. Kwa hiyo kama mwalimu analazimika kufanya sub mbili ambazo hakuzikusudia, maana yake ni kwamba tayari game plan yote inaharibika. Lakini yote kwa yote ni kwamba hatuna budi, lazima tuendelee kupambana. Hata tukibaki watu wanne, lazima hao watakaobaki waendelee kupambana kwa ajili ya Simba Sports Club.
Na mchezo Dar es Salaam na bado mkolo wangu, ratiba ikoje mpaka hivi sasa?
Tunaondoka usiku wa leo kwa ajili ya kurejea Dar es Salaam ili tarehe 3 tucheze mchezo mwingine. Kwa unaweza kaona leo tarehe 30 tunalazimika kuondoka usiku wa manane. Barabara zenyewe zimeharibika, miundombinu haiko sawa sawa. Kwa hiyo inabidi utembee usiku huo mpaka asubuhi, unafika zako Dar es Salaam tarehe 1 tayari mnapumzika hiyo tarehe 1, tarehe 2 mnafanya mazoezi, tarehe 3 mnakwenda kucheza mechi, na tunacheza dhidi ya Mtibwa, timu ambayo haiko katika nafasi nzuri. Wachezaji hawana cha kupoteza, wanaipigania timu yao. Kwa na yenyewe pia ni mechi nyingine ngumu, lakini hakuna namna, lazima twende tukapambane, tupate matokeo mazuri kwa maslahi ya kile ambacho tunakitafuta msimu huu.
Nataka nifunge na paswa kukwambia pole kwa matokeo.
Chagua wewe sasa. Chagua wewe.
Pole kwa matokeo semaji, na asante.
Asante.